Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kupitia Danny Dee TV tulikupa taarifa kuhusiana na msiba wa mzee Salehe Kiba. Tulikupa breaking news hiyo lisali moja lililopita. Sasa tukakwambia kwamba tutakuwa tunakupa taarifa kadri ambavyo tutakuwa tunazipata kwa mujibu ambavyo zinatufikia. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa kile ambacho ulikisikia awali ama taarifa ambazo ulizisikia awali kuhusiana na kifo cha baba mzazi wa msanii Alikiba, namzungumzia mzee Salehe Kiba ambaye ametutoka duniani, na taarifa hizi ambazo inasemekana kwamba alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ndiko mauti ambako yameweza kumkuta akiwa hospitalini alfajiri ya kuamkia leo. Lakini cha kufanya wewe kaa karibu na sisi Danny Dee TV, tahakikisha kwamba tunafuatilia kwa ukaribu zaidi na kukujuza taarifa ama kukujuza chanzo ambacho kimeweza kusababisha kifo cha mzee Salehe.
Pole sana Abdu Kiba.
Shukrani sana, shukrani.
Mzee alikuwa anaitwa nani na nini kimemsibu dakika zake za mwisho?
Mzee alikuwa anaitwa Omari Salehe. Alikuwa na matatizo ya stroke ya kichwa kwa sababu alikuwa dereva wa mabasi ambayo anasafiri ndani ya nchi na nje ya nchi. So kwa kipindi kirefu amefanya hizo kazi, nadhani ndio zimemsababishia maradhi ya kupata stroke ya kichwa. Tumejitahidi kumhudumia, amekaa ICU almost 2 weeks. So mpaka kufikia hivi leo nadhani Mwenyezi Mungu.
Tutakujuza kila ambavyo tutakuwa tunapata taarifa zinavyotufikia. Taarifa ambayo tunayo sasa hivi ni kuhusiana na baadhi ya watu ambao wameonekana kuguswa na msiba huu, sana sana kwa mastaa, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimeshaweza kuposti ama kuweza kutoa pole kwa familia nzima, lakini pia kwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki ambao wameonyesha kutoa pole zao kwenda kwa familia hii ambayo imekutwa na msiba huu mkubwa katika kipindi hiki kigumu. Tunayo ratiba ambayo imeshatolewa tayari, ratiba ya mazishi ambayo imeshatoka tayari, na Danny Dee TV tumeona pia tukusogezee ratiba hii ya mazishi ya baba yake na Alikiba. Taarifa ambazo tunazo ni kwamba maiti ataswaliwa katika msikiti wa Madina Tandamti ambao upo maeneo ya Kariakoo majira ya saa 10 jioni, kisha mazishi yatafanyika katika makaburi ya Kisutu baada ya sala kufanyika katika msikiti ambao unajulikana kama Madina ambao kwa maeneo ya Tandamti, maeneo ya Kariakoo. Baada ya sala kufanyika katika msikiti huo, basi wataelekea katika makaburi ya Kisutu na ndiko ambako watampumzisha baba yetu ama baba yake na Alikiba, mzee Salehe Kiba ambaye mauti yamemfika alfajiri ya leo. Danny Dee TV itakuwa inakupa mwendelezo wa taarifa mbalimbali jinsi ambavyo zinazidi kutufikia kwa muda tofauti tofauti, na kupitia uongozi mzima wa WCB ukiongozwa na Diamond Platnumz kupitia kwenye vyombo vyao mbalimbali vya habari kupitia Wasafi TV pia wameweza kutoa pole, na wanasema kwamba tunatoa pole kwa familia yote, ndugu, jamaa katika kipindi hiki kigumu. Hii ni yetu sote. Hiyo ni kupitia kwa familia ya Wasafi ambayo wameona pia watoe pole kwa mtu mzima Alikiba ambaye amepotelewa na baba yake mzazi siku ya leo. Kuwa karibu na sisi Danny Dee TV, tutahakikisha kwamba tunakupa taarifa zote kila ambapo tunakuwa tunazipata. Cha kufanya tu ni kujiunga na sisi kila siku ili uwe mtu wa kwanza kuweza kufahamu vitu gani ambavyo vinaendelea.